What's up, what's up guys? It's your favorite boy Mxafi Classic. It's another day, another banger au so bana. Nakwambianga ukishasikia sauti unajua wenye muji wamevamia. Mtaa tupo mtaa ya Makongeni huku tumewakilisha. Leo tuko Thika huko, leo tumetoka kidogo nje ya mji. Nasemaje? Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Ya, wanakuita nani?
Florence.
Florence. Ehe. Sasa hii biashara inakuaje ukikompea uchumi sasa na venye ilikuwa before, mambo ikoaje?
Saa hii si kuzuri vile.
Kama ulivyosikia mtazamaji, mwanabiashara kiongozi hapa bwana mkubwa anasema mambo iko freshi, so serikali pale kidogo iangalie, maana saa hii hali inakuwa tofauti na kitambo. So ukikompea sasa hivi venye ulikuwa na ile faida ulikuwa na make before na saa hii iko aje sasa?
Imereduce kiasi hivyo.
Kisa una nini chanzo unadhani ni nini haswa?
Kupandisha bei kwa transport hapo.
So mahindi moja kama hii kubwa sasa inaenda na shilingi ngapi hiyo?
40.
40. Saa kitambo ilikuwa inatoka hivyo pia.
Eh.
Kama ulivyosikia bwana mkubwa ameweza kudhibitisha, anasema mahindi yenyewe sio ya bei ghali na yapata tu kwa bei rahisi, ndio maana shughuli inakuwa tu fresh tu pale. Yupo tu na maboys wake tu pale wanafanya shughuli. So faida kidogo imeshuka, ndio unamaanisha, si kama before ile miaka ingine ulikuwa ukikompare.
Eh.
Na so ujumbe wako kwa rais ungependa kumwambia nini?
Shughulikie transport hapo kwa fuel sana sana.
Kama ulivyosikia bwana mkubwa ameweza kusema mafuta bei sio mbaya, iko vizuri. Ati sahii mafuta ijapanda sana. Hivi kweli, yaani nasema mafuta ijapanda sana.
Imepanda sana.
Na hivi wewe upo na familia we?
Ah, ah, ah.
Yaani upo na mke? Kama ulivyosikia bwana mkubwa ameweza kudhibitisha, anasema yeye yupo na familia, yupo na watoto 9. Uniambie bwana mkubwa, kama huyo atatoa watoto 9 wapi bana? Yaani tuwe wa kweli jamani. Na hivi kunakuwa na wale wananchi wanafanya vitu za ovyo ovyo kabisa, yani mtaani. Kama wale waganga wanafanya yani uganga bila kibali. Yaani wewe unawazungumziaje? Kuna wale waganga wanakuwa wanasumbua watu mtaani, wanafanya vitu za ajabu ajabu hivi.
Wanafaa washughulikiwe hatua.
Hivi unadhani ni kweli mganga akaitisha kuku mzima, kuku mzima anapeleka wapi?
Hiyo ni tu yake ya kukula. Eh.
Kama ulivyosikia bwana mkubwa anasema yeye ameweza kushiriki uganga, ndio maana biashara imeweza kunawiri, makastoma anapata vizuri, bila shaka yeye ana make faida kubwa. So maisha kivyake, saidi yake anamwendea vizuri sana, mambo sio mbaya. Yeah.
Eh.
So acha tufikie hapo. Keep subscribing, like, comment and share. So.